Unaogopa, si ndio? Wewe si ndio umekuja nyumbani ukaanza kunitukana. Sasa unaogopa nini? Umejilambua sasa mwenyewe, mume wangu, baba Kibwana, sijui nini. Sasa umenywea. Unaona maajabu si ndio? Kuna vitu vigeni vimetokea. Hivi we mama, mbona unapenda sana kufuatilia maisha yangu? Naona saizi umenywea sasa. Hivi we mama, unatafuta nini kwangu? Umekuja nyumbani pale, umeongea maneno yako, umetukana we. Nimekunyamazia kimya tu. Ukahisi kwamba siwezi kufanya chochote kile. Kwa sasa unaona maajabu. Si ulitafuta vita? Ndio imeanza sasa. Unaonaje hiyo? Haya, hebu niambie. Unataka niondoke na roho yako au nichukue roho yako?
Naomba unisamehe. Kumbe ndivyo ulivyo. Kama ni baba Kibwana, mi naomba uwe naye tu, yaani mchukue tu, wala utaona nimenyanyua tena mguu wangu kuja nyumbani kwako.
Kwa umeamua uniachie? Hautaniingilia tena, si ndio? Vizuri. Sasa basi, hili ni onyo la mwisho. Usije ukapita tena kwenye njia zangu. Tena hiki ambacho umekishuhudia hapa, unapotoka hapa unatoa hiyo miguu yako, hizo kwato zako hizo, ukazipeleka huko mtaani na ukaanza kuongea hiki ambacho umekiona hapa. Aisee, nitakufanya kitu kibaya. Sijui unaelewa? Haya, potea. Toka bwana.
One hivi mwenzangu, vipi huko shambani kwako?
Mambo sio mabaya sana, lakini sio mazuri sana pia. Maana ufuta wangu unazidi kunyong'onyea, wengine unakauka bila hata mazao kutokea. Sijui mwenzangu unatumia njia gani?
Njia gani ndugu yangu? Yaani kilichopo shambani kwangu ukifika unacheka, ila muda mwingine kilimo bwana, inabidi kujipa moyo sana. Ina maana yaani kwangu kuna hali moja ngumu sana. Sema tu wakulima sisi tunahitajika tujipe yani hamasa sana. Unapoenda shambani kwa mwenzako ukamwambia kwamba eti mazao hapo upati kitu, anakukata panga. Yaani kwa hali ilivyokuwa hivi, tumuombe Mungu one.
Hapa tunajipa matumaini, ila swala kubwa ni kumwomba Mungu.
Sawa. Yaani hali ngumu sana.
Hali
Inabidi tupambane kwa sababu bila kupambana sasa hivi hutoboi.
ndio hivyo, ndio kabisa kabisa
Na ukiangalia ufuta sasa hivi una hela kubwa, lakini mazao ndo hamna. Yo, sasa hivi mambo magumu sana. Sijui tufanyaje ili tuweze kutoboa.
inabidi tupambane. Kupambana ndio siri ya mafanikio.
Twende blaza, vipi mbona umesimama?
Nilipofika hapa mwili wangu umesisimka sana.
Hebu acha kutishana bana, hebu tuondoke bana bwana.
Halidi,
Mbona nasikia kama unaitwa?
Umesikia naitwa?
Halo, acha masiara bana.
Halidi.
Tuondoke Halidi.
Mzee wangu,
Ah, Maki bwana.
shikamoo.
Marhaba, karibu sana.
Naona unaandaandaa mboga hapo.
Mamangu.
Ngoja nisogee karibu kwanza.
Haya.
Mzee kama
Karibu sana mama.
mwenzio leo amenikuta makubwa.
Makubwa yapi Maki bwana?
Mwenzio si unajua matatizo yangu yale. Nimetoka zangu nyumbani niende kwa yule binti nimfuate mume wangu. Tukapishana kidogo Kiswahili pale na nini. Nikaona haina haja. Nikaondoka zangu. Mzee kama huwezi kuamini, mbele kidogo tumekutana uso kwa uso. Yaani muda mchache nikamkuta mbele yangu. Sasa mzee wangu, huyu tutasemaje kama sio mchawi?
Maki bwana, sikiliza. Hawa wachawi hapa kijijini mimi nina kazi nao kubwa sana. Tena sio kazi ndogo. Nataka kuwa surprise, wazungu wanasema. Kila mmoja mchawi atapata haki yake. Umeshaelewa? Kwa sababu bila hivyo watatuchezea sana hapa kijijini. Watajifanya wao ni wafalme, kumbe hamna kitu. Na mwisho pia watajiona kwamba wao ni magwangwe, kumbe kuna magwangwe makubwa zaidi wako kila mzee kama Ramadhani. Kwa hiyo hiyo kazi niachie mimi mama. Na kuahidi kwamba yatakwisha. Usiwe na tabu hapa kijijini, pako safi kabisa.
Mzee kama mtihani mzito.
Mimi kazi yao nitaifanya, wala usiwe na shaka. Watajua kwamba hapa kijijini pana mzee anaitwa kama Ramadhani kama. Wao wanajifanya magangwe, lakini kuna magangwe makubwa zaidi kama sisi. Kwa hiyo kazi niachie mimi tu Mauki bwana.
Haya, ngoja mimi niende.
Mimi nashukuru.
Haya baba, asante. Mtihani.
Unajua hiki kijiji bila kufuata fundisho hawa wachawi hatuweza kukiheshimu. Lazima niwape fundisho, na hili fundisho hawatulisahau maishani mwao. Kwa inabidi kwamba niwe imara sana na nitajitahidi kadiri Mungu alivyonipa uwezo. Wallahi na hapa hapatobaki hata mchawi hata mmoja hapa kijijini.
One hivi ile sauti umeisikiliza vizuri kweli?
Kwa nini unaniuliza hivyo Halidi?
Ile sauti ni ya Kigobora.
Kigobora? Mbona alishakufa? Ila yawezekana kweli.
Ninachowaza, Juma tumeshamzika muda Kigobora, inawezekanaje ile ikawa sauti yake?
Halidi, hiki kijiji kina mambo makubwa mno. Ukiangalia ni kijiji kidogo sana, lakini kina mambo makubwa mno.
Kwa hali hii tutatoboa kweli? Maana tunajitahidi sana kulima ili tupate, lakini one mambo yanazidi kuwa magumu mno.
Alidi, uchawi upo, uchawi upo.
One, hebu twende, tutazungumzia mengine mbele.
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Nimeipokea. Jamani, poleni sana kwa usumbufu. Naona kama nimewachelewesha hapa. Nilikuwa Nigeria kwenye kikao cha kujadili huyu binti kuhusu mkoba wake. Limekwisha hilo. Huyu atapaa siku hizi hizi tu. Tulapona. Limekwisha swala lako. Wakubwa wote wamesema tunamaliza. Sawa mama.
Sawa mkuu.
Sanze baba Kambaku upo? Bimwasha na kuona umetulia. Tulapona mama, umetulia. Huku kuna mama tena. Haya jamani, bila kuchelewesha muda, kama mnavyoona hapa sasa hivi wanajifanya kama wametuweza, lakini kumbe hakuna lolote. Jamani, watatuweza hawa? Hawatuwezi chochote, wala hawatii mguu kwenye kazi zetu. Sawa jamani. Bimwasha, na kuagiza nenda kwa Kigobora, kalete ile nguo ya Kigobora yoyote ile, njoo nayo hapa tumrudishe Kigobora. Analandalanda sana huko mitaani, tumrudishe kwenye zizi letu. Hapo tutakuwa tumefuta ushahidi. Sawa?
Ndiyo mkuu, na hakikisha nitafanya utakavyonielekeza.
Aise jamani, sikutegemea na uzee huu kama angekuwa na mbio hivi. Yaani ameluka hapa kama kapanzi hivi. Umeona jembe jipya hili nalo limeshaanza kupambana. Basi sasa, na hakika kila kitu kinakwenda kuisha.
Lazia mpenzi wangu, mbona unalia? Umepata taarifa ya msiba? Eh? Nieleze mpenzi wangu.
Nimesema nimechoka mimi mume wangu na haya mahusiano. Yaani amenishinda kabisa na wala siwezi kuendelea kwa kweli.
Lazia mpenzi wangu, mbona sikuelewi? Eh? Hem, niambie mama.
Mkeo amekuja na amenifanya nikose amani kabisa.
Amekufanya nini?
Amekuja hapa na amenipiga sana. Tena amenitishia kama nitaendelea kuwa na wewe basi ataniua.
Mama Kibwana. Ananitafuta nini mama Kibwana? Kukupiga mtoto mzuri kama wewe? Eh? Ngoja nimfuate nyumbani kwake. Atajua kilichomtoa kanga manyoa. Pumbavu yule. Kuja kuniharibia mazingira yangu nyumbani kwangu.
Sijui mtoka ngoma hiyo. Hey. Nicheke mimi Razia. Kweli nimekukamata tena uko hapa. Huwezi kufurukuta hapa. Mimi ndo Razia bwana.